Na miito kwa bara la Afrika kutumia ujuzi na utaaluma wa vijana ilitolewa katika kongamano la ujuzi na ajira zinazozingatia mazingira linaloendelea katika kaunti ya Nairobi. Wazungumzaji katika kongamano hilo walisisitiza umuhimu wa kuendeleza mabadiliko kuelekea uchumi wa kijani, huku wakiwahimiza viongozi barani humo kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika kubuni nafasi za ajira kwa vijana wengi wenye ujuzi unaohitajika kuleta mabadiliko duniani. Timothy Kipnusu anatuletea taarifa hiyo.
Hii leo viongozi wa Afrika kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika walikusanyika jijini Nairobi kwa kongamano la siku mbili kujadili namna bara hilo linavyoweza kuimarisha mipango inayoweza kubadili maisha ya vijana kupitia mpito wa Afrika linaloangazia uchumi wa mazingira. Wazungumzaji wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa shirika lisilokuwa la serikali Jacobs Ladder Africa, Sela Bogonko, walitoa wito kwa kuwepo kwa mpango kabambe wa muda mrefu utakaobuni nafasi za ajira kwa vijana, kukuza biashara na kuwapa vijana nafasi katika ajenda ya mageuzi.
Oftentimes we find ourselves in forums where we're discussing the challenges that Africa faces, but this forum is specifically curated to go into the deep dive of understanding how programs that are actually working in energy, in renewable, in recycling, or in circular economy, in agriculture across the continent and creating jobs. How did they get to make that work in those countries, and how can that be replicated in the other countries?
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa maendeleo wa shirika lisilokuwa la kiserikali FCD Africa, Kevin Monjal, Afrika ina uwezo wa kubuni hadi nafasi milioni 84.5 za ajira ifikiapo mwaka 2050 iwapo viongozi na wadau watawekeza kwa kiasi kikubwa kwa vijana wao.
Those jobs will not just be realized because the transition is happening on the continent. We already know that there's a lot of investment going into the solar and distributable energy space, for instance. There's a lot of investment going into clean cooking as a key enabler of jobs on the continent.
Lengo la kongamano hilo pia ni kujifunza na kutumia mifano ambayo inatumiwa katika nchi mbalimbali, hasa katika sekta ya kawi na uchumi.
Wherever emissions happen around the world, they are deleterious. They contribute to the toxicity that is leading to, I'll use a common example that would resonate with everybody, extreme weather events that are exacerbated by climate change.
Wazungumzaji waliendelea kuwahimiza viongozi wa bara hili kutumia kikamilifu fursa zilizopo katika sema sekta hiyo ina uwezo mkubwa wa kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kuchochea ukuaji wa uchumi.
The agriculture sector is the main driver of the economy and also the main driver of the jobs that we create in Africa. And it is the main driver of opportunities for young people, particularly to get involved in the green job areas.
Issue of skilling young people is very, very important, but it doesn't end with just the skilling. How are we making sure that these skills are relevant? How are we making sure that the skills that young people get are also portable?
Timothy Kipnusu, Darubini.